Imekuja katika hadithi, man sa'ala zawjaha at-talaq min ghairi ma ba'sin, mwanamke yeyote atakayemuomba mume wake talaka pasi na uovu wowote, pasi na ubaya wowote, hakuna ubaya wowote, faharamun alaiha raihatul janna, basi harufu ya pepo ni haramu juu yake. Bwana, angalia tuna watoto hapa, kuna hivi, mimi sitaki tu, kwa sababu kadanganywa, akatoa maneno huko, kwa hiyo akatafuta mlango wa khulu sasa kama ndiyo sababu. Lakini sasa sisi dini yetu tunaamini kwamba yuko Rabbuna al-Aliyu al-Kabir alimun bidhati sudur, Mola wetu aliye juu aliye mkubwa ambaye anayajua yote yaliyomo ndani ya vifua vya watu. Kwa hiyo wewe walifanya hili kwa msingi upi? Ajua. Kwa hiyo mwanamke yoyote atakayeomba talaka kwa mumewe basi na jambo lolote baya, ameamua tu, ni haramu juu yake yeye, harufu ya pepo ni haramu kwake. Tumeelewana? Kwa hiyo hili walijua, kwa sababu wanawake sasa hivi wanakimbizana katika milango ya khulu bila sababu, hana sababu ya msingi. Kama ziko sababu za msingi na kwamba hizo zitamzuia kuisimamisha sheria ya Allah na kutekeleza haki zake za wajibu kwa mumewe, basi hapo amepewa fursa hiyo. Hakuna hilo, ameamua tu kwa sababu ya ushetani, basi ajue kuna hali hii. Sisi tutahukumu kwa dhahiri, basi mwanamke hakutaki, mwache, haya fanya khulu, dhahiri kwa hivyo. Lakini anayejua usiri zaidi ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa inakuja ubaya wa baadhi ya wanaume wanaowashawishi wanawake wake za watu wavunje ndoa zao kwa ahadi ya kwamba watawaoa. Hili ni jambo moja baya sana, takhbib. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam.